Amen. Kwa hiyo ukiona uko hai lazima umtukuze na kumsifu. Karibu kwenye neno la Mungu jioni ya leo. Tutaenda kusoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 4 mpaka mstari ule wa 8. Neno la Mungu linasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye, wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Haleluya! Ujumbe wangu jioni ya leo, kila akae ndani ya Kristo hatendi dhambi. Kila nafsi ya mwanadamu kuna mahali imekaa ndani yake, kuna maelekezo imekubaliana nayo, kuna maagizo imekubaliana, iko ndani ya hayo maagizo. Wengine wako ndani ya maagizo ya waganga wa kienyeji, wengine wako ndani ya maagizo ya dini zao, wengine wako ndani ya maagizo ya ukoo na mizimu, na anaendeshwa na hayo, maana amekaa ndani ya maneno ya ukoo. Ukoo wetu sisi tunafanyaga hivi, kabila letu sisi Waha, sisi Wakurwa, Wakuria eti Waha, Wabena tunafanya, maana anaelewa zile kanuni za ule ukoo, naye amekaa ndani ya huo ukoo, anaelewa kanuni ya zile kabila. Sisi Wasukuma tuko hivi. Moja niambia, sisi Wasukuma, sisi mdogo wako hata kama ni kadogo kanasoma darasa la kwanza unakaita kaka, kakubwa kenyewe. Wasukuma hao kabila lao, yaani mtu mzima kama mimi hivi eti niwe na mdogo wangu anasoma darasa la kwanza namwambia shikamo kaka. Amekaa kwenye hayo na ni kweli anamwamkia. Sisi tunafanyaga hivi, manake nafsi yako imekaa ndani ya maelekezo la kabila ulilo nalo. Nafsi yako imekaa ndani ya maelekezo ya dini ulio nayo. Hayo yote mwanadamu hayawezi kuondoa dhambi. Yuko Kristo leo, kikaa ndani ya neno lake, anaondoa dhambi Bwana, anaondoa magonjwa, anaondoa laana na vifungo, mwanadamu anakuwa salama salimini. Hakuna ambaye anasema nimekaa hivi hivi, amna. Kuna maelekezo fulani, amekaa ndani ya hayo maelekezo. Kwa hiyo nafsi iko ndani ya hayo. Hata wewe unayajua umekaa ndani ya maneno yake. Aliyeshika maelekezo ya mganga, hata kama tasafiri atatembea na maelekezo ya mganga. Kuna hirizi inatakiwa siache, ataivaa hirizi. Kuna tendere mkononi, utashangaa amevaa litendere, ukimuuliza anasema huyu ni goko. Yaani mimi naona kama tendere. Linyaya amevaa, alafu yeye ameelekezwa huyo ni goko. Kuna mmoja nilikutana naye amechongewa kamti, kamevishwa hivi shingoni. Namuuliza na haka nini, anasema huyu ni doi. Mimi naona kamti kukaa ndani ya. Nikamuuliza doi kiaje? Mbona naona kama kamti? Hamna dada, huyu ni doi. Yaya lolo. Nikasema hebu nielekeze. Doi kiaje? Anasema sisi tulizaliwa Kurwa na Doto. Doi alikufa. Sasa sikuwa nazika doi. Ilibidi wewe anayemzika muunganishe na aliye hai. Na wewe uko hivyo. Yuko aliye aweza kukuokoa kwa salama mwanadamu. Kubali jioni ya leo kukaa ndani ya Kristo, anaondoa dhambi. Kila anayekaa ndani yake hatendi dhambi, maana alidhihirishwa ili aondoe dhambi kwa wanadamu. Kila nafsi ya mwanadamu inayokubali kukaa ndani yake anaondoa dhambi. Haleluya. Unanisikiza na umekaa ndani ya, unajua nini ulichokaa ndani yake. Maana haya ni maelekezo ya ndani ya mtu. Mimi naona kama amechongewa ka mti, yeye alishaelekezwa huyu ni doi. Kwa kama anakula eti wanakula wote. Kama analala manake wanalala. Kuna maelekezo ya ajabu watu wanayo. Ni ajabu kweli. Wewe unaonaje? Unaona kama mtu hapo anaitwa doi. Maanake ana maelekezo, amekaa ndani ya hayo maelekezo na anaelewa huyo doi eti wanaishi wote. Wakati walizika mwili wa marehemu, hapo doi alienda na furushi, yeye ameelekezwa hamna, taishi wote na nani?
Huo ni upotevu, huo ni uasi, hiyo ni giza. Yuko jioni ya leo, aliye nuru ya ulimwengu aweza kukuondoa kwenye hilo giza. Mwanadamu kija kwa Kristo, kakaa ndani yake, unaacha maelekezo ya uganga, unatoka kwenye maelekezo ya uchawi, unatoka kwenye maelekezo ya mila, nafsi ya mwanadamu inarudi kwa Bwana aliye hai. Tunarudi kwa Baba mwenye nafsi kwa kupitia Yesu Kristo, ambalo ni neno lake. Nakubaliana kukaa ndani ya neno. Neno linanirudisha kwa Mungu aliyeniumba. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama utaendelea kutembea nayo utapona. Maana umekaa ndani ya upotevu, umekaa ndani ya uasi, umekaa ndani ya ukengeufu, utamwona Mungu. Amemtoa Kristo, Simba kabila wa Yuda, awe sadaka kwa ajili ya wanadamu wote. Kila anayekaa ndani ya Kristo, dhambi inaondolewa, mwanadamu anawekwa huru. Wewe umekaa ndani ya nani? Maelekezo uliyo nayo ni ya nani? Unayoendeshwa naye ni ya nani? Ndio uko ndani ya hayo. Hayo ndio nafsi yako imekaa humo. Mwingine anatembea na maelekezo ya dunia hii, amekaa ndani ya dunia, yaani ukimwona ni dunia, kuwaza, kuongea, kuvaa, kutembea, maanake ameingia duniani. Dunia imempa vitu vya kutembea. Hatuwe mwaminifu kushika maelekezo ya dunia, hayana wokovu wa nafsi yako, hayawezi kuondoa dhambi, hayawezi kufanywa salama mwanadamu. Yukariayo haweza kukuokoa Simba kabila wa Yuda aliyeacha enzi na mbingu. Wanadamu tuwe salama, ni ndani ya Yesu Kristo kukaa Bwana, tunakuwa salama ndani yake. Haleluya. Amesema ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, kila atendaye dhambi afanya uasi. Dhambi ni uasi. Mtu anaposhika na kuingia kwenye mambo yaliyo kinyume na Mungu aliyekuumba, maana yake umeasi, umekaa ndani ya hayo maelekezo. Mungu anaona huyu ameniasi. Ni kipindi naokoka wanadini, nikahama ile dini, wakasema wewe mwasi. Yaani hawaeleze maana ya uasi. Uasi ni dhambi. Mtu anapotembea na maelekezo kinyume na Mungu, maana yake amemwasi Mungu aliyemuumba, anaishi kinyume naye tayari, maana yake ametengana naye. Amemleta Yesu awe sadaka ya kuturejesha kwa Baba wa roho. Geuka jioni ya leo, yupo yu hai. Ukiingia ndani yake takuwa salama baba, takuwa salama mama, takuwa salama kijana. Ni ndani ya Kristo tu. Dunia imeharibu vijana wengi. Saa hizi wanatembea wamejaa mambo, dunia imewajaza. Hata hivi nahubiri wengine wako kwenye sikirini, dunia inawapa mambo ya kutembea nayo, wakae ndani ya hayo. Mengine yanaitwa masizoni. Hata kama unasafiri kwenye magari wameweka, mnasafiri mote, hata kama utoke hapo ufike Mbeya, wanabadilisha tu patisheni moja ya 8 ya ngapi. Wanadamu wako hivi, sio mzee, sio nani, nasi zinaoana mle, anakubaliana nayo, yanaingia ndani yake, anakaa kwenye hayo. Hayana wokovu, ni upotevu. Yuko aweza kukuokoa ukawa salama. Ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kikaa ndani yake anaondoa dhambi, anaondoa vifungo, anaondoa majini, anaondoa mizimu, anaondoa mapepo na nguvu za giza zinazotesa wanadamu chini ya mbingu, ili mwanadamu funguliwe, we mbali na mateso, we mbali na laana, ni kuingia ndani ya Yesu Kristo, Simba kabila wa Yuda, akuweke huru. Haleluya. Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Wewe umekaa ndani ya nani? Na wengine tukihubiri tunasema mimi siwezi kuhama dini yangu, nitakaa kwenye dini, nitafia kwenye dini yangu. Unakaa kwenye dini, ndani ya dini huku bado na leo uko ndani ya dini bado unazini, uko ndani ya dini bado unaloga na kulogwa. Dini inakuokoa na nini? Bado unalogwa vile vile kama mpagani. Sasa kwenye dini umekaa kufanyeje? Na hapo ameshika maelekezo ya dini. Kwenye dini yake anaenda kusali, lakini hirizi anayo kiunoni, anaenda kusali usiku anakaliwa kama sofa, anaenda kusali huku mwenyewe anaiba, mwizi, mla rushwa. Haina maana. Ukiishi na dhambi ni wa Ibilisi. Mesema kila atenda dhambi ni wa Ibilisi, maana Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Yukawezaye kumwondoa mwanadamu Kwenye mikono ya Ibilisi. Ni Yesu Kristo, Simba kabila wa Yuda, kiingia ndani yake anakutoa kwenye himaya ya shetani. Mimi nilimuuliza mmoja, akasema sawa, una dini, mimi nina Yesu aliyeondoa dhambi. Nikuulize swali moja, unaenda kwenye dini Jumapili, wengine walienda leo, wengine jana kwenye dini zao, wengine wanasali mpaka mara 7 kutwa, kiti kiti, huyo huyo anavuta sigara, huyo huyo tena mlevi, huyo huyo mwongo. Nikauliza sasa, wewe kama unaenda kusali alafu bado unazini, mwingine haendi kusali na yeye anazini, wewe na huyo mna utofauti gani? Maana wote nyie ni wanani? Wa Ibilisi. Maana mnafanya kazi za nani? Yukanemondoa mwanadamu nafsi yake itoke kwa Ibilisi, nafsi yake itoke kwenye nguvu ya dhambi. Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kingia kukaa ndani yake, anaondoa dhambi mwanadamu na kuwa salama. Haleluya, haleluya. Wewe umekaa ndani ya nani? Na moyo wako ni shahidi. Swala sio Bwana asifiwe. Na siko ndani ya nani? Uko ndani ya Kristo. Kristo ni neno. Maana mtu anatembea na neno la Mungu, anatembea na sheria ya Mungu. Mungu amemwagiza nini, anafanya hayo. Yale maagizo ya Mungu yanaondoa dhambi. Ile sheria ya Mungu moyoni inakata kiu ya dhambi. Hata kama ulikuwa unanuna hata siku 5 huongei ndani, utashangaa pepo la hasira linapiga sauti kwamba imeingia hatari humu saa hizi, hatuwezi kukaa humu. Tuacha lolo, tutake. Na neno aliye hai, aliye salama yetu ni Yesu Kristo, Simba kabila wa Yuda. Kaa ndani yake binti we salama, kaa ndani ya Yesu kijana, kaa ndani ya Yesu mama, ndoa yako itakuwa salama. Ni ndani ya Yesu Kristo, Simba kabila wa Yuda. Unapoona watu wanavunja miji hivi, sababu ni dhambi tu. Dhambi ndiyo chanzo, imo mle ndani. Inafanya wanadamu anaolewa kama wanapangishana. Siku hizi hawaolewi, hawaoi, wanapangishana kama mpangaji kwenye nyumba. So unajua mpangaji mnaelewana, analipa miezi 3 au miezi 6. Kwa akimaliza miezi 6 maana yake atakiwa aendelee kukaa kwenye ile nyumba. Ndio wanavyochukuana sasa. Nini? Dhambi. Maana yake nafsi za wanadamu zimekaa ndani ya nini? Ya uovu. Choko Yesu akuponya leo. Choko Kristo akuheshimishe. Akiingia yeye moyoni, anaweka moyo wa nyama, anaweka moyo wa kusamehe, hatushikili mabaya, unaushinda ubaya kwa wema. Akiingia Simba kabila wa Yuda, anatahiri mioyo yetu, anaondoa kopi za mioyo, anaondoa roho za visasi, anaondoa manunguniko. Mwanadamu anageuzwa Bwana. Anamzuia tusienende kwa hila, wala usifanye jambo lote kwa mashindano wala kwa manunguniko. Kwa mtu anapoendea yale aliyomwelekeza Kristo, yanamponya usitembee na manunguniko, yanamponya usitembee na hasira. Kumbe hasira inakaa kifuani kwa pumbavu. Mimi sio mpumbavu Bwana, hasira isikae ndani mwangu. Kumbe hasira ikikaa ndani yangu sitatenda haki ya Mungu. Mungu ameshamzuia Bwana. Hasira humu kai, toka ndani yangu. Wewe hayo huyajui, unadhani hasira ni yako, kumbe ni pepo la hasira. Umekaa ndani ya pepo. Yukalia hilo haweza kukuokoa ukawa salama, akaondoa nguvu zote za giza ndani ya moyo wako na kuwa salama. Bwana, najua Yesu ni mtamu. Yaani ukikubali kukaa ndani yake, kwanza neno lake tu, maagizo yake, mashauri yale, ukiyakubali moyoni, tayari unaanza kutengenezwa, unaenda unatengenezwa moyo, anaulanda, anautengeneza, anaondoa magagari, anaondoa matakataka. Yaani watu ndani ya mioyo wamekaa ndani ya matakataka ya kila namna, na hakuna wezaye kutengeneza moyo wako, unawezaye kutengeneza roho yako ni Bwana aumbaye mioyo. Ukija kwake jioni ya leo, anatahiri mioyo, anatengeneza fikra nafsi za wanadamu. Simgeukie Baba aliye hai, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Geuka jioni ya leo, njoo kwake akugeuze Bwana. Tatembea na uzinzi mpaka lini? Mpaka aibu pu. Akipita mtu anasema hili hata mimi nimeshalipitia, nimeporomoka hivi. Yaani wanaanza kumjadili, nimeshalipitia ili achana nao. Ngoja nitafute mwingine ambaye sijawahi kumpitia. Yaani unapitiwa pitiwa tu. Mpaka lini hayo maisha ya mwanadamu? Geuka jioni ya leo. Yupo Simba kabila wa Yuda. Yeye ni Mwokozi, aweza kurudisha heshima yako, aondoe majina mabaya uliopewa na Ibilisi, Majina mabaya uliyopewa na adui, ona tabia mbaya uliyopewa na shetani. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai aweza kukugeuza jioni ya leo. Mimi Yesu nampenda Bwana. Mtu yote akiingia kwake, hata kama alikuwa anaitwa mchawi, uchawi unaondolewa. Unadhani jina la uchawi ni zuri? Mitaani hata majirani wanasema kachawi yako kamama. Chawi. Hey, uwe chonjo nako. Ukikachokoza kameshapata mashtaka. Sasa ni jina zuri kama malaya kabinti. Kambwa yani ita malaya mbwa. Mpaka lini hayo majina? Kaongo. Maana wanakujua hata unganishi. Mwizi huyo akipita tu ameshakwapua kitu. Njoo kwa Yesu leo kijana, aweza kuondoa wizi. Njoo kwa Kristo jioni ya leo. Tawa na kuridhika ni faida. Hatukuja na kitu duniani. Kila mmoja ataondoka na furushi. Ukiingia ndani ya Kristo anakufanya uwe salama Bwana. Yesu ni mtamu. Ingia kwake mama jioni ya leo. Binti ingia kwake. Yaani unaingia kwa Yesu mzima mzima, kukubaliana naye ili ukae ndani yake. Anasema maana yeye alidhihirishwa ili ziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani mwake. Yeye mwenyewe hana dhambi, huyo Kristo. Hapo alionekana kwa wanadamu ili aondoe dhambi ndani ya wanadamu wanaokaa ndani yake. Yeye mwenyewe hana nini? Sasa wewe umekaa ndani ya maneno ya mganga, kati naye amevamiwa na mkurugenzi. Yeye mwenyewe yale manguvu sio matakwa yake. Hapo wewe unachukua maneno yake ndio unatembea nayo. Utatoka kwenye dhambi. Kwanza aliyokuambia tu ni dhambi. Yuko ambaye hana hatia, asiye na wao, alikuwa hana dhambi, alichukua dhambi za wanadamu, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kija kwako utakuwa salama Bwana. Tunakaa ndani ya Kristo, sio ndani ya dini ulio nayo. Unajua sisi dini yetu kubwa, hata ukae ndani ya dini hutotoka kwenye dhambi. Dini unayo na unalewa. Tena wengine anatoka kwenye dini, tena anatoka hapo eti alikuwa kwenye ibada. Ni mambo ya ajabu. Basi anatoka hapo tena yuko kwenye meza ndefu mno, au yuko kwenye gongo. Sasa ulienda kufanyaje kwenye dini? Ngoja tukashitue hapa mwanangu. Mimi niliabudu dini moja. Hata mchungaji tulikuwa tunampelekea pombe kwenye dini. Si mambo ya ajabu haya. Alafu mnacheza na zile pombe Tusker. Tunapeleka eti mchungaji anywage pombe. Mambo ya ajabu ya kwenye dini. Njoo kwa Yesu mtu wa Mungu, aweza kukuokoa ukawa salama. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ndani yake ni salama. Anaondoa dhambi, anaondoa uasi, anaondoa laana, anaondoa mizimu. Mwanadamu anakuwa salama roho na mwili. Hata kama uko kwenye ndoa, yule baba akikupokea unajua kusamehe, maana amekaa ndani ya Yesu. Si unaanza tena shetani kuchachi naye. Kuna wamama wanachachi mno na shetani. Tiriri tiriri, eti alikwambiaje jana? Aniambia hivi. Unajadili na shetani, si una Yesu? Unadhani tunachachi na shetani tukiingia kwa Yesu? Yaani kwa tinted. Ni neno la Mungu, samehe, ushinde ubaya kwa wema, mume wako ni mzuri. Tunashindana na ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho. Linakuja neno nyililili. Efeso 6:10. Timaye mzidi kwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa Mungu. Maana vita vyetu si vya damu na nyama, tunashindana na ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho. Mwanadamu njoo kwa Yesu, kwake iko akili, kwake uko ufahamu, tunakuwa salama roho na mwili ndani ya Yesu Kristo, Simba kabila wa Yuda. Yaani una ufahamu, una maelekezo yanayokuendesha Kristo, maana umekaa ndani ya Kristo. Kwa hiyo kama ufokewe, uinukiwe, neno linakuja kukuokoa wewe, usiinuke. Shinde ubaya kwa moyoni mwa unakuwa na moyo wa kuachilia, moyo wa kusamehe. Imo la jiwe linaondolewa, imo la visasi linaondolewa. Yesu akiingia moyoni, anatahiri moyo, anaondoa shingo ngumu, anaondoa roho isiyo na toba, anamgeuza mwanadamu, anaondoa moyo wa jiwe. Tunapewa moyo wa nyama, moyo wa kusamehe, wa kushinda ubaya kwa wema. Ni kukaa ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, unageuzwa na kuwa mpya mwingine Bwana. Kwa hiyo mwanadamu atakuwa na amani na watu wote, hana hila na mtu. Wewe ukoje? Watu ambao haongei naye, yaani ukisema akwambie wamefika hata 20.
Na dini anayo. Yule alinikosea, sitaki hata kumsalimia, hata sura yake si. Ulimuumba, utakiwa umemweka umo ndani, ni shetani limekaa, hauna neno, huna Kristo. Ndio maana unaongea hayo. Mimi yule kumsamehe. Eti na yeye anaapa. Unaapa kwa nani? Kwa shetani. Hapo itanataja Mungu uliye naye wewe eti. Mungu wa mbinguni anakubaliana nawe unaongea. Ninaapa kabisa sitamsamehe milele. Unaijua milele ya motoni. Njoo kwa Yesu leo akupe moyo wa nyama. Njoo kwa Yesu leo akufundisha kusamehe. Njoo kwa Yesu leo ili uwe salama roho na mwili. Bwana, ndani ya Yesu Kristo tunakuwa salama. Yaani kwake Bwana kuna elimu ambayo duniani haipo. Wewe unadhani mtu akupokee, mtu akutukane hapo moyoni na amani naye? Kuna pendo hilo duniani? Utalipata wapi? Kuna dawa ya kutibu hivi? Kristo ndio dawa ya kuondoa dhambi. Kristo ndio dawa ya kuponya magonjwa. Kiingia ndani yake tunakuwa salama roho na mwili, ni ndani ya Kristo. Simba kabila wa Yuda amesema kila akae ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye. Watu wengi hawajamuona Kristo, wana dini zao. Kwa nini hawamuoni? Hawajakaa ndani yake, wako ndani ya dini. Dini yetu sisi, mimi ya dini naipenda, nimezaliwa ukoo wetu wote. Utaondoka na dini, utaondoka na furushi lako. Na amesema kila nafsi ya mwanadamu itasimama kwenye kiti cha hukumu, ipewe ijara ya yale iliyotenda kwa mwili, yawe mabaya au mema. Uko msala mama, hata kama una kiburi leo, uko msala wa kiburi ulicho nacho, heri ukitubu na kurejea jioni ya leo kwa Baba aliye hai, amejaa neema na rehema kwa wanaotubu na kurejea. Wewe ukoje? Kuna maana gani ya kukaa ndani ya dini bado unaishi na dhambi, bado uko kwenye vifungo, bado uko kwenye laana? Utawa salama. Yuko anayetufanya kuwa salama nafsi zetu, yuko anayefanya tuwe salama roho zetu, ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndani yake tunakuwa salama salimini. Ndani ya Kristo tunakuwa salama. Tuko hatua jioni ya leo, fanya maamuzi leo. Anasema lidhihirishe ili aondoe dhambi, wala dhambi haimo ndani yake. Dini zina dhambi, dini hiyo dini ulionayo ina dhambi. Taniuliza mhubiri, ina dhambi gani? Ina mambo ambayo Mungu hajasema na inawapa watu, na dini ndio mlango wa kuwapeleka wengi kuzimu. Dini zinaelekeza watu mambo yaliyo kinyume kabisa na Mungu, sina kanuni na taratibu zake. Mungu hajasema, wenyewe wanaelekeza watu watembee nayo, na wale watu wanapotembea nayo wanaishi na dhambi. Hiyo ndio dhambi uliyoelekezwa, ndio maana unaishi na dhambi. Kitembea na maelekezo ya Kristo, anaondoa dhambi, anaondoa laana, anaondoa majini, anatenda kazi aliyoijia duniani ya kumwondoa mwanadamu kwenye dhambi. Bwana, ndio maana kwambia dini zinawapa watu dhambi, na ndio maana wanaishi na nini? Na dhambi. Hata mimi kwenye dini zilinielekeza mambo mengi dini, lakini niliishi na dhambi, kwa sababu maelekezo aliyopewa tu ni dhambi. Dhambi na dhambi zinaondoana. Toka kwenye dini leo, haiwezi kuiokoa nafsi yako. Toka kwenye dini mwanadamu, wala haina wokovu. Ni mmoja aliyedhihirishwa inaondoa dhambi, ndani yake hamna dhambi, ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukikaa ndani ya Kristo dhambi inaondoka ye leo. Yaani dhambi yenyewe inapisha kwamba humu hatuwezi kukaa, twalema. Manake haiwezekani ishi dhambi na Kristo. Yeye mwenyewe ni nuru na ni moto ulao. Nani anaweza kusimama mbele zake? Simba kabila wa Yuda akitokea tu mapepo yanasema kuna moto. Wewe moto huoni unayekemea, yenyewe pepo zinajua moto upo hapa. Na mneno hilo haweza kukuokoa ukawa salama. Kwa ndani ya Kristo leo aondoe dhambi ili uwe mbali na uharibifu. Saa hizi dhambi yani kila eneo, yani kila stage yoyote ya mwanadamu. Hata mtoto ukikuta watoto wamekaa pumba, yani wenyewe wanajua kutukana. Wanafunzi shule ya msingi ukiwasikia wanaongea, unasoma la ngapi? Niko la sita. Nikutana na kijana kamoja kaja kwa Mpaka nilishangaa hivi dunia imefika wapi? Sasa mchungaji, nimekuja nina shida. Shida gani? Kuna binti nimzalisha. Sasa nataka nimchukue, sina hata godoro. Wewe una miaka mingapi? Yaani mwenyewe anayesema amezaa na mtoto, yeye mwenyewe ni mtoto. Nikamuuliza, na huyo mtoto umezaa wakati kwa mtoto lini? Tulianza shule ya msingi mapenzi. Aya. Yaani nilichoka. Shule ya msingi wana mpenzi. Na neno leo haweza kukuokoa. Njoo kwa Yesu akutoe kwenye dhambi. Njoo kwa Bwana leo akate kiu ya umalaya. Ingia kwa Kristo ili binti uwe salama, kijana uwe salama, baba uwe salama. Kaa ndani ya Kristo jioni ya leo. Hebu fikiria mtoto na mtoto, na watoto wamezaa mtoto, hata godoro hawana, watalea nini mtoto huyu? Eti mtoto na mtoto, hata aliyebeba mimba ni mtoto, aliyeweka mimba ni mtoto, hata godoro hana. Hasa hata godoro, haya godoro mimi nimewapa, mtakula nini kila siku? Mtoto kwa anaweza kufanya kazi? Lakini dhambi inafanya kazi kwa watoto. Shule ya msingi anayejua mapenzi, wanaingia sekondari wamesha kama wamekomaa eti. Dhambi. Njoo kwa Yesu, hiyo salama yako kijana. Njoo kwa Yesu, salama yako mama. Njoo kwa Yesu, ukate kiu ya dhambi ili uwe salama. Kipindi nilikuwa sisi shule za msingi, uwe na mpenzi kweli wa shule ya msingi, tulikuwa tujui mapenzi. Saa hizi tu wa shule ya msingi una usalama hapo? Njoo kwa Bwana jioni ya leo, anaweza kufanya uwe salama. Tunakaa ndani ya Kristo, Simba kabila wa Yuda. Unaishi kwa Bwana, tamaa kwisha. Tunaishi kwa mapenzi ya Mungu. Kuna wengine anasema nitakioa, labda tamaa sasa, tamaa anamaliza Yesu, sio kuoa. Hata waliooa bado wana mahawala. Kuna dini zingine zimesema muoe wanne, tamaa bado wanao nane mahawala. Eti dini nadhani inatatua wao wawili wawili, sio imeamua dini, lakini bado hao wazinzi, wala shida haijaondolewa. Yuko anayeondoa shida, anayeondoa dhambi, ni Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kiingia kwake unakuwa salama. Bwana anakata kiu ya dhambi. Haleluya! Simama kwa miguu miwili Mungu aliyokupa. Nami namesema nawe jioni ya leo, kila akae ndani yake hatendi dhambi, na kila atendaye dhambi hakumwona yeye. Taka jioni ya leo kukaa ndani ya Kristo, sio ndani ya dini, sio ndani ya maneno ya waganga wa kienyeji, sio ndani ya maneno ya ukoo. Hayawezi kuondoa dhambi ndani mwako. Ni mwanaume mmoja tu jioni ya leo kikubali kukaa ndani yake, anaondoa dhambi. Fumba macho yako niombe na wewe.